Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, mwenye utukufu, ambaye ameendelea kutujalia heri, baraka na fanaka katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Katavi. Hata leo tunapokwenda kuadhimisha kilele cha sherehe za miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maana ametupitisha katika mapito mbalimbali, lakini hatimaye muungano wetu haukuvunjika wala haukutetereka, na ndio maana tumeendelea kuwa imara. Kwa hiyo turejeshe sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu ambaye anawezesha haya yote. Lakini namba mbili, niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru pia Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya, pamoja na marais wetu wote wa vipindi mbalimbali ambao wameendelea kuasisi, kuulinda na kutetea muungano na kuhakikisha kwamba unaendelea kudumu. Kwa hiyo tuwashukuru na kuwaombea dua viongozi wetu hawa wakuu wa kitaifa ili waendelee kupata nguvu ya kuendelea kulinda muungano wetu na tuendelee kuwa na nchi inayoitwa Tanzania. Niwashukuru na kuwapongeza wana Mlele wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Mlele pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mlele kwa mapokezi mazuri na kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii ya leo ambayo ni kilele cha kusherekea miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru sana, mmeandaa vizuri, mapokezi mazuri, sherehe nzuri, lakini ni pamoja na shughuli ambazo mmetoka kuzifanya katika kipindi cha takribani wiki moja na nusu mpaka mbili kuhusiana na sherehe hizi za Muungano. Hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya katika kusherekea shughuli za Muungano. Masuala haya ya Muungano yaliasisiwa vizuri na viongozi wetu wa wakati ule akiwepo Mwalimu Nyerere pamoja na Mheshimiwa Abedi Amani Karume. Tuendelee kuwaombea dua kule waliko kwa sababu wameshatangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi mahali pema peponi. Na tuendelee kutambua na kuasisi na kuenzi yale walioyaanzisha ikiwa ni nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa nini tunasema muungano una manufaa makubwa kwa nchi yetu? Jambo la kwanza kubwa kabisa, kuzaliwa kwa Tanzania. Tukisimama tunatembea kifua mbele kwamba sisi ni Watanzania, nchi yetu ina amani, nchi yetu ni salama, nchi yetu ina mshikamano, ni kwa sababu ya uwepo wa muungano. Kabla ya muungano hakukuwa na Tanzania, kulikuwa na Tanganyika pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo jambo la kwanza kubwa kabisa ambalo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunapaswa kuwashukuru viongozi wetu na tunapaswa kujivunia ni uwepo wa nchi ya Tanzania ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyozaliwa tarehe 24 mwezi wa 4, tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Niwaombe Wanakatavi wote na Watanzania wote popote mlipo, tuendelee kuenzi muungano huu, tuendelee kuhudumisha, tuendelee kuulinda kwa wivu mkubwa kabisa. Tusikubali mtu yoyote, taifa lolote, hata kama ana nguvu kiasi gani, tusikubali muungano wetu kutetereka. Tusikubali maneno ya kashfa, dharau, uongo na uchochezi unaohusu muungano. Muungano ni jambo jema, tuendelee kuenzi tunapotimiza miaka 60. Kauli mbiu yetu kama tulivyotangulia kuitaja inasema miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Hivyo tuishi kauli mbiu hii kwa kushikamana na kuimarisha umoja na mshikamano baina ya wananchi wa Tanzania bara na wananchi wa Tanzania visiwani. Wananchi wote tuendelee kuulinda, kutetea na kudumisha muungano wetu, na tusiwasikilize wale wenye nia ovu ya kujaribu kutaka kuvuruga au kuharibu muungano wetu. Tanzania oye! Nitoe wito kwa wananchi. Tumesema tunataka kutunza misitu, tunataka kutunza vyanzo vya maji na tunataka kutunza maeneo yote ambayo kwa mujibu wa sheria hatupaswi kuyatumia kwa shughuli za kibinadamu. Lakini kwa sekta hii ya misitu tayari serikali imekuja na mbadala kwamba sasa tuanze kuondoka Kwenye matumizi ya kuni na mkaa na tuelekee kwenye matumizi ya nishati nyingine, nishati safi, nishati salama ambazo zitaendelea nazo kutuhakikishia kwamba miti yetu na misitu yetu tunaendelea kuitunza vizuri. Tunaweza tukatumia gesi, tutatumia umeme, tutatumia majiko banifu ambayo yanatumia, kama ni kuni ni kidogo sana, kama ni mkaa ni kidogo sana, lakini kuna mengine yanatumia pumba na yanatumia vyanzo mbalimbali. Kuna mikaa siku hizi ambayo inatengenezwa kutokana na takataka za karatasi na tunaweza kuitumia. Tunatakiwa mkoa mzima kuhakikisha kwamba tunaanza kupunguza matumizi ya kuni na mkaa unaotokana na miti au misitu na kuelekea kwenye nishati safi ambayo itasaidia nchi yetu kuendelea kuwa salama na kuepukana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ni haya ambayo hata sasa tunayaona. Mvua zinaweza zikanyesha kupitiliza, sehemu ambazo hatujawahi kuona mafuriko tunaona mafuriko yanafika huko na kufanya uharibifu mkubwa kwenye mashamba, kwenye makazi ya watu, kwenye madaraja, kwenye miundombinu mbalimbali. Haya yote yanatokana na uharibifu wa mazingira na hasa ukataji ovyo wa miti. Lakini kama mkoa ambao tunatumia sana kilimo cha tumbaku na kinatumia sana miti, lazima tuchukue hatua zinazostahili. Pamoja na upandaji wa miti wa hali ya juu ambao tunaendelea kufanya kila mwaka, lakini lazima sasa hivi tuanze kujiandaa kisaikolojia na kutekeleza kwamba tunaelekea kwenye matumizi ya nishati salama, nishati safi, nishati mbadala wa kuni na mkaa. Una uwezo sasa hivi kwako, nunua gesi, una uwezo nunua jiko banifu. Lakini pia nafahamu kwamba katika mwaka huu Mheshimiwa Rais alitoa majiko ya gesi kwa waheshimiwa wabunge wetu wote, na naamini majiko hayo yamefika maeneo mbalimbali. Tunaonyeshwa kwa vitendo kwamba matumizi ya gesi na matumizi ya nishati nyingine kama vile umeme na mikaa ya aina mbalimbali, ukiacha mikaa ya kuni, ni ambayo yatatusaidia kuweza kutunza mazingira yetu kama nchi na kuepukana na madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote kwamba sasa mkoa wa Katavi tunahama, na sisi tunahama kama inavyohama Tanzania. Tunahama kutoka kwenye kuni, tunahama kutoka kwenye mkaa na tunakwenda kwenye nishati mbadala. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa, niwaombe wananchi wetu wote mkoa wa Katavi kuendelea kutunza amani na usalama wakati wa sasa, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.